Refresh.
Na moja kati ya topic kubwa iliyokuwa ikizungumziwa recently ni kuhusu baadhi ya wasanii wa kiume wa muziki wa Bongo Flava kuvaa urembo aina ya cheni ya mguu inayofahamika zaidi kwa jina la kikuku. Obviously tumezoea kuona watoto wa kike wakivaa urembo huu, though kwa upande wa Marekani tumeona wasanii kama Chris Brown and Fabolous plus many other wakivaa urembo huo, and maybe it's okay kwa tamaduni zao huko because everyone seems to be okay with it. Lakini back to Bongoland, baada ya wasanii kama Moni Centrozone and Diamond Platnumz kuvaa urembo huo imezua gumzo sana, wengine wakichukulia poa, huku wengine wakihoji why wasanii hao wamefikia hatua ya kuvaa kikuku, while kwa tamaduni yetu wa Tanzania haijazoeleka kuona mwanaume akivaa kikuku. And few days ago, if you can recall, we had Moni Centrozone kwenye Refresh ambaye alielezea kwa upande wake why aliamua kuvaa vile. And as for today, huyu hapa Diamond Platnumz akizungumza on his side why aliamua kuvaa kikuku.
Kila nchi ina tamaduni zake na kila nchi ina tafsiri yake. Ukivaa cheni ya mguu kwa mavimavi ambao wamekaa jela, ambao walokaa jela, ukikamatwa ukiwa na kesi kubwa kubwa, unafungwa cheni ya mguu huku na cheni ya mguu huku, yani uliokaa jela. Alafu ukitoroka jela lazima ukate. Kwa hiyo unakimbia ukiwa huku na kidole kimoja, huku na kidole kimoja, unaweza kubaki kidole kimoja. Kwa cheni ya mguuni ndio unaona kata kama yani tafsiri yake ni mtu ambaye alihukumiwa jela au alikuwa amekamatwa jela kwa makosa makubwa, alafu akafungwa zile pingili za miguuni zile, alafu akatoroka. Yani alichapo fulani, yani mavi mavi yani. Yani yeye katoroka. Kwa alivyotoroka kabaki na pingili yake kwenye mguu mmoja. Sasa kila nchi ina tafsiri yake, lakini kuna nchi zingine waona tafsiri vitu vingine. Kwa hiyo anayetafsiri ndio anayekosea, anayekifanya akosei. Nikwambia penzi yetu baskeli kaa bomba la mbele dia, utakaye tafsiri wewe ndio utakao umetukana. Mimi sijatukana. Nimekwambia penzi yetu baskeli kaa bomba la mbele. Utajua bomba la mbele lipi? Mimi nikwambia baskeli kaa kwenye bomba la mbele tupigane mabusu. Wewe ukikaa bomba lingine wewe ndio tafsiri umekosea. Ila mamna kuvaa cheni ya kwenye mguu. Cheni zile wanavaa wauni ambao walikuwa jela wamefungwa kwa makesi makubwa, afu jela walikuwa wasumbufu. Yaani mtu kafungwa jela, afu jela pia alikuwa bado ni mtata. Kwa anafunguaga zile cheni za miguu, mguu huku na mguu huku, anapiga pingili zote na za mkononi, kwa na kwa yani anatembea kwa tabu kwa sababu jela asifanye vurugu. Ndio maana zinabaki kacha kama hizo tunavaa hizi, kama cheni za kijela jela zile na mguuni. Sasa kuna wengine wanatafsiri tofauti na uwezo kuwazuia. Na mimi katika vazi mtu hawezi kunipangia nivae kitu gani, atapoteza muda wake. Yaani mtu kuniambia eti mimi sijui sivai hivi vaa hivi. Si mimi sijaji maisha kutokana na kuvaa. Kila mtu ana style yake. Ndio maana zamani wazee wetu walikuwa wanavaa suruali juu ya tumbo, siku hizi vijana wanavaa suruali chini ya makalio. Yaani ni fashion, kila mtu ana fashion yake. Kwa fashion haiwezi kukutafsiriwa ni mtu wa design gani. Shughuli yangu anajua, mabala yangu anajua wenyewe, na watoto hawa wengine hawajui.
Refresh.